Na mtazamaji, na tukiachana na elimu, ni kwa waumini wa kanisa Katoliki, Mbarikiwa Irene Stefani Nyaatha ni mtawa anayesifika kwa matendo yake ya huruma miaka ya uhai wake. Ila kwa familia moja huko Nyeri, jina Nyaatha lina maana hata zaidi. Mama yao Emma Wangechi mwenye umri wa miaka 100 ni miongoni mwa watu wachache zaidi ambao wangali hai waliopata fursa ya kumwona na kumgusa Nyaatha alipokuwa hai. Ibrahim Karanja alipatana na Mama Emma akisherehekea siku yake ya kuzaliwa na kuandaa taarifa ifuatayo.
Huenda ukafikiria ni sherehe za kawaida ya siku ya kuzaliwa, ila kwa familia ya Emma Wangechi anayeripotiwa kuzaliwa tarehe 3 Januari mwaka 1920, kuhitimisha karne moja ulimwenguni umekuwa muujiza mkubwa, sio tu kwa wanawe bali pia kwa waumini wa kanisa Katoliki. Emma ni miongoni mwa wanafunzi wachache wakati huo wakiwa watoto wachanga mno waliofunzwa na Mbarikiwa Irene Stefani aliyepewa jina la Kikuyu Nyaatha, kumaanisha mama mwenye huruma. Wanaofahamu zaidi wanasema kuwa wamesalia wawili tu.
Credo in uno Deo, Patri Onnipotente.
Alizaliwa mwaka 1920 huko Gikondi, eneo la Mukurweini. Na licha ya kuwa alimjua Nyaatha kwa chini ya miaka 10 kabla ya kifo chake mwaka 1930, Emma anakumbuka alivyofunzwa kuomba kwa lugha ya Kilatino.
In nomine Patri et Filii et Spiritus Sancto. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatori, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Gloria Patri et Filii et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et in saecula saeculorum. Amen.
Simulizi yake ya kumbukumbu za Nyaatha ikiwayeyusha nyoyo wote wanaopata fursa ya kumsikiliza. Leo hii ikawa ni zamu ya wanahabari, ila waumini wa kanisa Katoliki wanaonakili historia ya Irene Stefani, wakisisitiza kuwa historia ya Irene haingekamilika bila simulizi za kina Emma na wenzake.
Masa Nyaatha apitava na barasi na akaja kuona watu msikitini.
She assisted us, the Postulation Department here in Rome, to give witnesses as a living witness even today, for the process of beatification and eventually canonization.
Ana uwezo wa kusoma na kuandika, na hata alimwandikia Rais Uhuru Kenyatta barua yenye ujumbe wa amani kwa lugha ya Kikuyu. Kwa wanawe Emma, wanajiita wenye bahati. Kwa muda mrefu sana wamepata malezi sawia na historia kubwa zaidi kuhusu alivyoishi Nyaatha.
She has been very tough with Christianity because we were being called very early in the morning to go to church. And all the time she was telling us how they used to learn, how they used to be taught by Blessed Irene, and even she was showing us where they were passing with the donkey, is it the donkey or the horse? Yeah, she used to show us where they were passing through.
I have learned a lot, especially because of faith. Could make it to see that she cannot make it to eat without prayer, saying the prayer before meal. Even if we had said the general prayer, she was still saying her own personal prayers because she is very much devoted.
Huku waumini wa kanisa Katoliki wakisubiri muujiza mmoja wa mwisho kabla ya Mbarikiwa Irene Stefani kufanywa mtakatifu, ombi na imani yao ni kuwa hatua hii itafanyika wakati ambapo watu waliomtia Nyaatha machoni siku zile wangalipo.
Utuletee leo mkate wa kila siku, tuondolee makosa yetu.